Hello, hapa kuna mama mjinga kama sijui nini. Wakati watu wajinga wanaitwa, huyu pia ni mjinga mwingine. Mama mjinga, sijui nimwite mjinga wa wapi. Anapeana excuse za ujinga, excuse ya hazina miguu, excuse zenye haziwezi hata ingia watu masikioni. Hapa ametuangusha sisi kama wanawake generally. How can you do that one? Wanasemanga mama ndiye hutengeneza nyumba. Si hii nyumba, hii nyumba tu watu wanajenga tu wanakaa. Hapana. Najua wengine wanasikianga tu hata Biblia ikisema kuwa mama ndiye hujenga nyumba, mama ndiye hutengeneza nyumba. Wao wanafikiria tu ni hii nyumba tu uchukue mawe utengeneze nyumba ikae sawa, ama upange vitu kwa nyumba, uweke viti vizuri, uweke meza hapa, uweke TV mahali inastahili kukaa, utengeneze kila kitu vizuri, uandae. Hapana. Nyumba ni ndoa. Mahali kuna mama, mama mwenye akili, mama mzuri, huwa nyumba inakuwa very straight. Huwa hiyo boma inakuwa imepangwa ikapangika. Huwa hiyo boma haina mambo mingi, haina. Sasa huyu mama, mi hata naona hata wamama wakiitwa hastahili hata kuonekana. Wamama wakiitwa hastahili kusimama, ye pia aseme ni mama. Sijui tumuite nini. Mjinga, mjinga, mjinga wa hali ya juu. Unaweza aje sema kuwa uliamua kulala na kijana yako kwa sababu ulikuwa unataka mtoto mwingine? Surely. Mtoto mwingine ukaamua umtoe kwa mtoto wako, your son. Hapana. Hapa hii ni sijui tuiite ni nini. Hii ni ujinga, hii ni akili yenye haiko, sijui ni nini. How can you do that one? Mimi saa zingine huwa nasikia, I used to hear these things, nasisikia tu, huwa nasikia oh, mtoto kalala na babake, mtoto kalala na mtoto, mama kalala na hapana. Sioni hizi vitu kama watu wanafanya wako sawa kiakili. Mimi bado niko nimechanganyikiwa, niko tu like hata sioni kama hizi vitu ni ukweli, zinaendaendaje. Maana how comes unaenda kulala kabisa na mtoto wako? Na mnaanzaje, wanaanzia wapi? Mi hapo niko nyuma kabisa. Mnaanza aje, wanaanza kuongea aje? Anyway, nyinyi mniambie tu. Mniambie hapo comment section, maana mi sielewi, sielewi elewi. Mniambie inaanzaje, inaanzia wapi hadi muongee hadi mfike hapo. Ni ngumu. Huyo ni mtoto wako, umemlea. Ni mtoto umeona akigrow tu ni mtoto. The same way hata wewe kama uko na mtoto, huyo mtoto wako umemlea, ukamzaa, ukamlea, mtoto akagrow. Unatoa wapi nguvu ya kukaa chini kuanza kuelewana vitu za ujinga na mtoto wako? Hadi wanachat, anamwambia kuwa sasa unajua hii mimba yako, unaambia mtoto wako, hiyo ni aibu. Nasemanga ni aibu, na hii ni aibu. Hata hatujui tusimame wapi. Ametuaibisha na hii ni aibu. Lakini ye mwenyewe mnaona hata aibu hana. Ni kiburi tu, mama ni kiburi. Hashtuki. Ni huyu ni mtu, ni shetani. Mimi hata simuoni vizuri. Maana nikijaribu kufikiria ingekuwa ni mimi, hata singesimama mbele ya watu. Ingekuwa ni mimi, walai hata sijui ningejificha shimo gani. Na ako tu, ako tu anaeleza tu. Ako tu mama ako, ako na ujasiri, ako very brave, amesimama, anaeleza, anasema hadi reason why alifanya hivyo. Mnaona ako sawa kweli? Mniambie tu. Maana mimi hata nimeshindwa, hebu mniambie.
Is this woman okay? Akili yako nazo ama haziko? Maana how can you do this one and you are okay? Like hata haimshtui, haimsumbui, anaona tu ni hii maisha ya kawaida tu. Na sasa anyway, mi huwa nakaa chini najiuliza maswali mingi sana. Nimejiuliza maswali hadi nikasema acha nikuje hapa angalau hata mnipee views mnisaidie kidogo, maana sioni hata inakuja kujaje inaendaendaje. Na sasa tuseme tu hii mimba ameilea, ameilea, imefika 9 months ndio huyo amezaa. Sasa huyu mtoto akizaliwa atakuwa ni mtoto wa aina gani? Si hii ni laana kweli? Ah, sioni hata atakuwa mtoto. Hii ni laana hata kwa familia. Atakuwa mtoto wa aina gani? Watamuita aje sasa? Atakuwa anamwambia huyu ni babako na ni mtoto wangu? Anyway, mi nimejiuliza maswali mingi, nimekaa chini nikajiuliza, nikajiuliza, nikashangaa. Hata kama ulikuwa unataka mtoto mwingine, ati na mzee ako busy kule, ungemwambia, angeahirisha mambo yake. Eh, haukumwambia? Ungemwambia kuwa mimi sioni vizuri tukikaa na huyu mtoto mmoja, mi nataka mtoto mwingine. Na mbona inaitwanga familia? Si watu wanakaa chini wanaelezana, kila mtu anasema kila ambacho anataka na mnaenda hapo kuagree. Mzee angekataa. Naona na mzee ni mzee mzuri, wengine hata niliona wakisema ah, mnipee huyu sasa. Ni mzee mzuri, ni mali safi, ni mzee mtulivu, ni mzee hana mambo mingi, ametulia tu. Hata ukimuona yes, hatujamjua na hatujamuona kwa undani, lakini ukimwangalia ni mtu ametulia tu, ni kama ni mtu hana mambo mingi. So hii excuse yake hii ni ya takataka hii, sioni kama ni excuse ya maana. Maana unaweza aje ambia mtu that ulienda kulala na mtoto wako ili upate mtoto mwingine. Aje ati juu bwana ako busy, ulimwambia? Ni atuambie alimwambia. Ndio mzee akasema hapana, mi sitaki stori zako, niko busy. Huyu mama huyu, huyu ni hatari huyu, sijui tumuite aje huyu. Hata wamama wakiitwa asijaribu kusimama, hafai hata kuitwa mama. Mi naona mara nyingi familia mingi mothers, wamama wa wanawake, bibi za watu ndo wanashikilia familia hivi, hiyo familia inaendelea. Na yeye alikuwa anashikilia nini? Maana huwezi sema hizi ni yeye chanzo ni yeye, maana amesema kuwa mimi nililala na huyu mtoto ndio nipate mtoto mwingine. So yeye ndo source of everything, yeye ndo alianza. Kama kuna mtu alianza, maana huyu kijana yake angekuja amuapproach amwambie mama, mimi nataka hivi na hivi na hivi. Hapana, lile jibu amepeana ni dhahiri kuwa yeye ndio mwanzilishi wa kila kitu, yeye ndio mwanzo wa haya yote, yeye ndo ameweka mtoto wake kwa matatizo. Maana huyu ni mtoto, hata angekuja mtoto angeanza kukuonyesha hivi hivi, unamkataza. We ni mama, ni mtoto ni wako, we ndo umemlea, unamwambia haifai, nenda huko nje utafute msichana, si mimi. Lakini ni yeye, yeye ndo mwanzo wa kila kitu. Mimi nimeshindwa, mimi sielewi elewi, ni muniambie hata mimi nielewe, maana haya mambo ni magumu. Anyway, my good people, niko hapa kuwaletea kila kitu, kuwaeleza kila kitu, tuambiane, tuelezane ili tuweze kufahamu. Kuna mambo mengine hata hatufahamu, angalau hata senior anatusaidia na tunaendelea kujifunza. Anyway, subscribe kama huja subscribe, eka like hapo, share, tuendelee kuwa pamoja.